Actually, najisikia vizuri sana kwa kuwa under the Kings. Nafurahi kuwa mmoja wa wasanii wa Tanzania. Yeah, nimefurahi sana.
Ongea sauti Mutima.
Okay, sawa. Mutima, hongera sana kupata bahati ya kusainiwa kwenye lebo ya King's Music. Hii ni bahati, kuna mamilioni ya wasanii wanatamani kupata hiyo nafasi. Umetokea Rwanda, tumekuja kupokea hapa. Maswali ni mengi kwa mashabiki. Ni msanii ambaye ulikuwa Rwanda, umeamua kuwa signed chini ya King's Music, au ni msanii wa hapa hapa ila kwa sasa uko hapa, pengine ulikuwa unaishi Rwanda?
Nilikuwa naishi Rwanda, lakini nilikuwa nakuja mara moja kwa kusalimia bosi wangu. Yeah.
Ilikuwaje ukapata hii connection? Kwa ufupi tu, link ya Alikiba.
Ilikuwa blessing kwa sababu na mimi nilikuwa sijategemea, ni vile tu mipango ya Mungu. Mungu akikupangia nani blessing huwezi ukaikwepa. So ilikuwa blessing ya kukutana naye.
Okay. Umekaa muda gani? Mnaona hizi label bana, ili uweze kusainiwa sio kwamba utasainiwa leo kesho lazima usote kidogo. Umesota muda gani mpaka kupata nafasi leo hii unatambulishwa kama msanii?
Come again? Rudia tena.
Umekaa muda how long umekaa kwa mpaka umekuja kuwa introduced kwenye label ya King's Music?
Ni muda sana. Nilikaa muda sana, siwezi kusema ni muda fulani.
Miaka mingapi?
Miaka 4.
Okay.
Yeah, ilikuwa miaka 4.
Nikisikiliza accent yako inanipa jibu kwamba inawezekana Kiswahili kidogo kinapiga chenga. Ngoma ameachia King'ang'anizi, right?
Amna, Kiswahili najua ni kwamba maybe kwa sababu ni mara ya kwanza ndo bado sijazoea, lakini kidogo kidogo nitazoea.
Accent yako hiyo. Kutwist kwenye aina ya muziki ambao unaufanya Bongo Flava, how was it hard?
Actually mimi ni msanii ambaye mimi ni mwimbaji. Sasa hamna kitu ambaye kinaweza kikanishinda zaidi ni kuimba. Kila mtu anaimba, hata Kichina tunaimba. So Kiswahili ni rahisi sana kuimba.
Okay. Challenge gani ambayo unakutana nayo ndani ya King's Music ukizingatia waliokuzunguka ni wasanii wote wa kiume? Unaweza vipi kushare your bond, hisia, kila kitu?
A challenge ni upendo, sababu walinionyesha upendo ambaye sijategemea jinsi walivyoni treat. Nimefurahi sana tena sana.
Unaonaje reaction ya mashabiki sasa kupitia social media baada ya kuwa introduced na kuachia project yako ya kwanza?
Kama msanii naweza ngakutana na mtu ambaye ananipenda, mwingine asinipende. Hizo zote ni challenge ambaye kama mimi msanii naweza ngakutana nazo. So ni kujipanga na kujaribu kufanya kazi yangu vizuri.
Naomba nimsaidie hilo swali.
Okay.
Umejisikiaje? Umejisikiaje mpaka sasa hivi ulivyokuwa ume release nyimbo yako? Yaani mapokezi, watu wamekupokeaje?